And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Jamani leo nimedamshi eh? Eh? Mambo hayo eh? Wangapi mmekuja na King Bae eh? Tupungiane mikono kidogo. Ah, we mama, wewe mama, wewe mama, wewe. Mbona sioni King Bae hapo? Ah, jamani haya mambo ya kisawa mimi siyataki. Eti mwanaume nusu na mwanamke nusu pass pass, mimi sitaki. Hivi mnajua kwani Waroma ni wajinga wale walivyofanya mapadri wakawa wanaume? Wangetufanya si wanawake mnafikiri ingekuwaje? Hivi imagine unakutana na padri kama mimi hapa Martha kwenye kipengele cha kitubio. Unafikiri inakuwaje? Eh? Blaza, umekutana na mimi kwenye kipengele cha kitubio, mimi ndo padri yako. Una wa kumueleza, una wa kumpelekea matatizo yako. Unaletea mimi ili kufikishia kwa baba. Simseme amina? Eh? Ndo anakuja sasa pale. Ujue mimi sijaungama siku nyingi, mimi Mswahili tu. Oh, padri, nimekuja. Mimi nimezini. Nilikuwa na nimekuja kwa ajili ya kuungama. Kwanza nitakuangalia. Umezini na nani? Padri, mimi nimezini na msichana mmoja. Subiri kwanza. Mmezini mara ngapi? Padri, tumezini kama mara mbili, mara tatu. Ehe, matokeo? Hamna matokeo mengi. Sasa unataka unigombanishe mimi na Mungu kweli? Unafanya dhambi nusu, uimalizie. Hiyo toba mimi naifanyaje? Na kusaidiaje hapo? Umezini naye, hakikisha kuna matokeo yanatokea. Eh? Kama utampa uje useme dhambi nzima nzima. Msije na dhambi nusu jamani. Mnawasumbua mapadri, wanapata tabu. Nyie mnaenda na dhambi nusu. Kwanza kitu cha kwanza mkitajia dhambi kama hizo, malipizi yake utakoma. Hey. Ehe, ulivyozini ndo basi tena sijakutania kwa mimi nimeona nije nitubu niendelee na mke wangu fresh. Haya baba akasome Salamu Maria 10, baba yetu 500, atukuzwe. Atukuzwe zitakusaidia. Kasome atukuzwe labda 600 hivi zitakusaidia. Kesho yake unajua Roma watu wanarudi kutubu eh. Kesho yake baba kama wewe karudi, na maana zile Salamu Maria zikufanya kazi. Kwanza mimi kipengele cha sakramenti nisingetaka mambo mengi. Padri mie sakramenti eti tuanze komunio mwaka wa kwanza, kipaimara mwaka wa pili. Hapana. Tunajumlisha vyote kama QT. Tuende na muda. Vyote kwa pamoja. Shoga yangu Dodo leo nimekuona madam. Ile bwana sio wako. Mwenye bwana namuona hapa. Ongea na mimi vizuri shoga yangu, nikuonyeshe bwana wako amekaa wapi. Haya mambo ndio lao uswahilini umbea. Hamjui. Alafu kuna kitu kingine ambacho kinashangaza. Unajua watu wanasemaga kwamba Biblia inavyosema kwamba Adamu, Mungu alimtoa Hawa kwenye ubavu wa nani? Wa Adamu, si ndio? Kutana na mimi mtoto wa Uswahilini niambie wewe ni mabavu katika mabavu yangu. We, mamangu amekaa na mimba miezi 9 anaenya enya. Kaja kanzaa mtoto mwenyewe njiti. Ndio sasa hivi niko hapa. Alafu niambie mimi ni mabavu juu ya mabavu yako. Nitakutoa baro. Kwanza kingine padri mimi msisahau mimi bado padri hapa. Hapo nilikuwa naongea tu. Padri mimi hapa. Ingekuwa kwenye ile swala unajua watu kwanza ile swala la watu wakitenda dhambi sijui kwenda kutubu sijui kufanyaje, mimi ningerahisisha mambo pale kanisani. Kwamba ningegawanya makundi ambayo tungekuwa na kundi la kuchamba kidogo. Yeah. Kwamba umekuja nimekusaidia, zile salamu Maria hazijafanya kazi. Baba yetu hazijafanya kazi. Wewe unategemea tutakufanyaje? Tunakuweka kwenye kile kikundi cha kina Mama John. Kikundi cha kuchamba. Utachamba vizuri mpaka utanyoka. Kanisani hatukutengi. Tunakwambia tu ukweli. Hilo kanisa langu mimi sitakutenga. Nitakuchamba mdogo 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 mdogo. Kwanza kingine matangazo, mimi nisingekuwa naita watu wa matangazo. Wewe subutu. Jamani, siku ya leo sitatoa matangazo. Wangapi wamenifollow Snapchat? Instagram? Alafu ili hiki kigango Kigango changu hiki mna makusudi sana. Kila nikiingia Insta Live siwaoni. Namuona katekista John tu pale. Ndio waga anaingia sana na peruzi pale, mtumishi vipi, padi nini, hivyo. Nyinyi wengine mko wapi? Mnaniangusha. Nisingekuwa na mambo mengi kabisa katika swala la ndoa, dada zangu, mngekimbilia kanisani kwangu. Wanaume mbona mngekoma, ningewanyosha kwenye kuoana. We, eti ile sasa ndo naitwa pale kama natolea mfano tu hapa, vyote ni mfano jamani, sijaolewa, niko single lakini sio sana. Natolea tu mfano. Ndo naitwa pale, Bibi Martha, umekubali kuolewa na bwana nani? Tumtolee mfano. Majina yote nimepita. Nani jina lingine hebu nitajieni. Chagueni nyie jina gani? Lile giza. Nalipeleka wapi mimi nione huruma. Okay. Bi Martha, umekubali kuolewa na Coy Mzungu katika shida na raha? Kanisani kwangu isingekuwa hicho kitu. Kanisani kwangu ingekuwa Bi Martha, umekubali kuolewa na bwana Coy Mzungu katika raha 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 tupu. Tumemaliza. Anakuja Koi sana, anaulizwa, bwana Koi, umekubali kumuoa Martha katika shida, shida atakazopitia na familia yake, shida atakazopitia sasa hivi, na shida atakazopitia na marafiki zake, katika shida na raha, umekubali? Kanisa langu lingedamshi eh? Au mnalionaje? Lingedamshi, kwanza lingependeza. Kwanza sikize niwaambie. Wanawake wa mikoani mpo? Leo nimewasahau. Jamani, hili jiji bajeti. Saa ngapi sasa hivi dada? Hamna usafiri hapa. Kituo kiko pale. Mjitahidi jamani eh? Kwa jamani nawakaribisha kwanza katika harusi yangu, na engagement yangu itakuwa ni leo hapa hapa. Niliwaambia leo watu mtamwona nani? King Bey wangu. Mimi mwenzani mwanaume wangu alinichukia eti akaniacha kisa nimetembea na Jay-Z. Je, ningetembea na Juma Lokole angesemaje? Kwa elimu.
Cheka tu, cheka tu.